Hivi dada, kile hicho kiwa pale macho yangu ama unajua sielewi.
Kaka, hivi unavyoniona mimi nafanana na ushirikina? Wewe wapi na wapi?
Ndio hapo sasa ndio nilipokuwa nashangaa. Huyu dada na uchawi wake na wapi?
Sina ushirikina wa kununua wala ushirikina wa kulisi.
Aswa, aswa,
Kaka, unajua kabisa Juma alienda kwa mjomba Masudi. Unamjua mjomba Masudi tabia yake ilivyo.
aswa.
Sasa karudi hapa haeleweki. Juma yuko hoe hahe. Na kama unavyojua, marehemu mama alikuwa anakumba kumba watu. Kwa mimi nikasema nimkumbe Juma kwa sababu dawa naijua.
Basi dada, acha nikwambie asante sana kwa kumsaidia Juma. Unajua Juma ndio jembe letu hapa.
Na kwa kukuhakikishia hilo, ili uamini kwamba mimi Juma sikuwa namfanyia vitu vibaya zaidi ya kumkumba. Juma! Juma! Unaona? Hayupo, kishaenda kucheza. Ndio ujue Juma yuko na afya.
Basi dada bwana, asante. Mimi hapa cha kushukuru tu, Juma yuko fresh. Basi nashukuru sana.
Ni kweli kabisa. Na hiki kibanda lazima Juma akilisi.
Juma lazima alisi hichi kibanda kwa sababu Juma yeye ndio mlisi wetu, kiongozi mwenyewe. Dada, mimi ngoja kwanza mimi nikuache nikabusti kidogo, unajua
Sawa.
na hapa ndio bwana sijaelewa brother, sijaelewa kabisa. Haina shida. Haina sababu. Umesikia dada?
Oh!
Mwambie Juma nampenda sana.
Sawa. Yaani nisumbue akili mimi. Juma, Juma. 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 Juma huyo kawa nani kwenye hiki kijiji? Kawa nani kwenye hii dunia? Tushindwe kufanya yetu kisa Juma. Wewe mlevi wewe. Endelea. Na wewe nitakupiga na kitu kizito utafurahi na roho yako.
Osemero.
Cha unachokifanya haraka. Nimekwambia acha.
Mume wangu. Endelea. Ngunda. Endelea, mimi tayari. Mume wangu, hebu achana na hizo mambo. Endelea bwana, mimi tayari nishajisikia unajua. Nakutaka endelea.
Siwezi tena kufanya kile kitu ambacho nilikuwa nataka nikifanye.
Ha? Wewe. Wewe vipi? Unanichezea chezea mimi afu unaniacha ndo nini maana yake? Yaani mimi naongea na wewe una kumbe wewe chizi. Ya kuonyesha uchizi. Na utatafuta kulala naye siku nyingine, lione dume zima. Unanigusagusa mimi afu unaniacha. Mimi najua niko na mwanaume mwenye akili zake timamu, kumbe niko na mauzauza ya mwanaume. Na siku nyingine usije ukarudia ulioyafanya. Yaani siku nyingine usije ukarudia kabisa.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa sasa nadhani mko vyema. Hakitawadhuru kitu chochote kwa sasa. Hakitawakuta kitu chochote. Hivi bado mngalipo nyewe peke yenu hapa?
Ndio.
Oh. Sawa. Sasa wewe wa kiume unatakiwa kuwa makini sana kumwangalia huyu wa kike. Lakini mkipata tatizo la aina yoyote, nifuateni pale nyumbani.
Sawa, nitazingatia hilo.
Sawa, mimi niache niondoke. Mimi ninakwenda.
Sawa, karibu tena. Asante sana. Kitu ulichokifanya jana kiukweli sijapendezwa nacho hata kidogo. Haiwezekani mimi unichezee chezee alafu niache. Mimi ni binadamu.
Mke wangu, jana tu sikuwa sawa. Na ningelikuwa niko sawa, ningefanya jambo la hatari sana.
Sawa, lakini wakati mwingine usije ukafanya kama ulivyofanya jana. Unanipa wakati mgumu.
Mke wangu, naomba unisamehe. Hiyo hali haitanirudia tena tafadhali.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Alafu kingine, nimepokea taarifa jana kwa mdogo wangu nyumbani, alinipigia simu akaniambia kaka yake yuko kutembelea. Nikamwambia ngoja kwanza niongee na wifi yako, atakavyonijibu nitakujulisha.
Nisiwe muongo mume wangu. Kwa wakati huu sitaki mtu yoyote kuja nyumbani kwangu.
Karibu sana mke wangu, mtu anakuja tu anakaa siku mbili tatu anaondoka.
Mume wangu, inatakiwa unielewe. Nimesema hivi, kwa wakati huu sitaki mtu yoyote kuja nyumbani kwangu. Nataka nikae na wewe tu.
Tena mke wangu, yule binti yako hatakaa sana.
Sawa. Mimi nitakwambia siku gani yeye aje. Ngoja kwanza kuna mambo yangu niweke sawa. Siwezi kuacha tu iko lafu lafu afu niwache mtoto wa kike anakuja anakuta nyumba iko lafu. Kwa ngoja niweke mambo yangu sawa, nitakwambia lini aje.
Sawa mke wangu, hapo ndo nakupendeaga mimi.
Hata mimi nakupenda.
Oho, kumekucha. Haya
Samahani kwanza mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna mtu anaanzisha bifu. Kuna mtu anaanzisha bifu. Ananitishia mimi maisha na ananiambia kwamba simwezi kwa chochote. Simwezi kifedha, simwezi kiuchawi. Mwenyekiti,
kijana, kwanza punguza hizo jazba ulizokuwa nazo, lakini la pili, serikali haiamini uchawi na swala sio la fedha, sio kupigana, kutishana amani, sio kutishana maisha. Hilo ni kosa la jinai, na huyo sio mfanyaji, na kama alikuwa mfanyaji asingezungumza. Mimi nikuondoe shaka na nikuondoe hofu ya hilo, na kama bado unahisi una hasira, basi baki hapa hapa mpaka muda ambao mimi natoka, tunatoka wote.
sawa, nimeelewa. Sitoenda kufanya vurugu. Narudi nyumbani naenda kujifungia na lala. Ila kwa hili mwenyekiti, ikatokea mimi nimefariki, jueni ni jirani yangu. Naenda.
Sawa, nimekuelewa. Cheo nacho hiki yaani kama jalala, kila taka inatupua ngumu.
Nikuongeze?
Natosha.
Baba bwana. Yaani vimaji vidogo tu kama mtoto.
Hey. Mimi mwanangu, hichi ndio tunachofurahi. Nasikia raha sana nikiwa na wewe hapa. Tena nafarijika kwa kiasi kikubwa. Uwepo wako ni muhimu sana kwangu, wala sihitaji utoke mbali na hapa.
Kweli baba?
Sana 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 kabisa.
Yaani unavyonipenda wewe na mimi nakupenda hivyo hivyo. Yaani mimi furaha yangu kukuona uko na tabasamu, unafurahi. Basi. Lakini baba, mimi nilikuwa na swali. Kuna jambo nataka nikwambie. Nilikuwa naomba ruhusa kama itawezekana, lakini babangu unipe hata siku 2 au 3 niende nikamtembelee kakaangu.
Oh, haina shida hiyo. Sasa labda nakuuliza kitu. Ulishawasiliana na wewe kakako?
Ndiyo, niliongea naye, lakini aliniambia ajadiliane na wifi, alafu atanipa ruhusa nitaenda.
Basi haina shida. Mimi nashukuru hilo. Subiri na mimi nitawasiliana naye ili nipate uhakika. Utaenda tu, usio na shaka mwanangu.
Hapo tu ndo napokupendea mimi. Hujawahi kuniangusha hata siku moja. Lakini vipi ulikotoka huko shamba?
Shamba nimeenda salama, nimerudi salama.
Sawa babangu. Mimi niko ndani. Acha nikakupikie. Najua una njaa.
Asante. Haya bwana.
Kama kawaida yake mama, apijiru mpunga ni samaki. Peru, umekula sana vitu vya wenzio. Sasa ni zamu yako.
Mimi sina cha kutoa.
Najua hauna kizazi, hauna mtoto. Sasa nataka nikurahisishie zoezi liwe rahisi. Unanielewa? Kila siku inayoitwa leo nataka ulete mbegu za mumeo. La sivyo katika ndugu zako wawili mmoja atakuwa halali yetu. Tunaelewana? Tunaelewana?